Jina naitwa Jackson Masawe, ni mmoja wa wahamasishaji kwa namna nyingine tunasema wakufunzi au wawezeshaji kutoka TGNP Mtandao, ambao tumekuja hasa kutoa mafunzo ya uongozi kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Na mafunzo haya yanalenga kuwawezesha makundi hayo matatu kushiriki kikamilifu katika chaguzi za kidemokrasia, tukizingatia kwamba mwaka huu tunaenda katika chaguzi za serikali za mitaa na mwakani tunaenda katika uchaguzi mkuu. Na lengo kubwa hasa la mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba wanawake hawa wanajengewa uwezo wa kutosha. Moja, wapate uzoefu wa kusimama katika majukwaa. Pili, namna gani ya kuandaa mikakati mizuri ya kukusanya rasilimali fedha na rasilimali watu, na namna gani ya kusimama katika majukwaa kuhakikisha kwamba wanaweza kushinda katika chaguzi ambazo tunaenda. Na kimsingi ni kwa nini hasa TGNP Mtandao inawekeza sana kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Tukiangalia katika mahitaji ya kibinadamu ambayo tunalenga sana sana yale mahitaji ya msingi ambayo ni maji, elimu, afya na mengineyo. Kundi kubwa ambalo limekuwa likiyasimamia hayo masuala kwa dhati sana ni wanawake ambao ni wahanga wakubwa kunapotokea upungufu wa hizo huduma za msingi za kibinadamu. Wao ndio wamekuwa wakipata tabu sana na wakitaabika katika kuhakikisha kwamba hizo huduma zinapatikana. Kwa hiyo mwanamke akiwa kiongozi sasa, inampa yeye nafasi nzuri ya kuhudumia jamii yake kuhakikisha kwamba hizi huduma za msingi za binadamu zinapatikana katika maeneo yao. Kwa hilo ndo lengo letu kubwa sana la TGNP Mtandao, kuhakikisha kwamba wanawake wanachukua nafasi kuanzia kwenye serikali za mitaa na baadaye kwenda kwenye chaguzi kuu, uchaguzi mkuu wa mwakani 2020. Na kimsingi hatutaishia hapo, haya mafunzo hayataishia hapa. Tunaendelea na programu za ukungwi, yani mentorship program, ambayo zilishaanza kipindi cha nyuma na sasa zitaendelea kwa washiriki wetu ambao tunawafanyia mafunzo hapa, tulioanza jana, leo na tutahitimisha kesho. Wao tutawaunganisha na watu ambao ni kama role models wao, watu wa mfano kwao ambao wao wanatamani baadaye wawe kama wao, wawe na zile qualities, ule ubora ambao hao watu wanawatazamia wanao. Tutawaunganisha, watakuwa chini yao, watakuwa wakiwaongoza ili kufikia maono yao, na wao baadaye wafikie yale malengo ambayo waliojiwekea. Kimsingi hayo ndio yalikuwa malengo makubwa ya mafunzo yetu.
Majina naitwa Aida Clarence Haule, ni diwani viti maalum kutoka tarafa Utengule Usongwe. Kwa kweli kwa mafunzo haya nimefaidika kibinafsi. Kwanza kuongeza uelewa zaidi kwenye masuala ya kijinsia, kuongeza uelewa zaidi kwenye masuala ya nafasi ya mwanamke kwenye uongozi. Kwa kweli mafunzo haya yamekuwa kama nguzo, imenifanya nione kuna sehemu nilikuwa na pengo, kuna sehemu wanawake tunajivuta mashati. Mafunzo haya yamenisaidia naenda kuwa mwalimu, kuhamasisha na kuwaongoza wanawake wenzangu kuchukua fomu na kupambana, kwa sababu nafasi tunayo, uwezo tunao.
Mimi kwa jina naitwa Maria Mwatima, natoka Tembela. Mafunzo haya yamenisaidia. Kwanza nimepata shule kwamba tenda na kuwaelimisha wengine. Nimepata mafanikio ya kwamba kama anayegombea mwingine nitamuelimisha tena, kwamba mafunzo haya yamenipa elimu kuendesha jinsi ya uchaguzi, jinsi ya kuvutana na wanawake, kuwaelimisha kwamba jamani, tuwe pamoja, kwa nini tuwage tunavutana? Na wanawake wengine hawataki mwanamke mwenzake agombee.
Kwa majina naitwa Angelina Aloisi Nsagaje, natokea kata ya Ijombe, kijiji cha Nsongwe Juu.
Kwa mafunzo haya siku mbili hizo zilizopita nimejifunza mambo mengi na nimeelewa na nimetamani kwamba kwa siku zingine kabla ya uchaguzi tuwe tunapata mafunzo kama haya tuliyopewa.
Kwa majina naitwa Tatu Ambukege Mwaibinti, natokea kijiji cha Mshewe, kata ya Mshewe. Nagombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Mshewaje Mshewe. Mafunzo haya tuliyojifunza toka tarehe 23 yamenifundisha jinsi ya kujinadi siku ya kugombea, siku ya kupiga kampeni, sababu nilikuwa sijui jinsi ya kujinadi, jinsi ya kupiga kampeni na kutoa hofu jinsi ya kusimama kwenye jukwaa. Kwa hiyo mafunzo haya yamenipa ujasiri, na japokuwa nilikuwa jasiri, lakini nimeongezewa ujasiri mara mbili ya ujasiri ambao nilikuwa nao.
Jina naitwa Masa Madawa, natokea kata ya Itewe, kijiji cha Tembela, nagombea wenyekiti wa kitongoji. Nimeamua kugombea wenyekiti wa kitongoji kwa ajili ya kutetea wanawake wenzangu, na nimehamasika kuja kuchukua fomu kupitia shirika la TGNP kwa kushauriwa, kumbe wanawake tunaweza kuongoza bila kusukumwa, na niliamua kuchukua fomu hiyo kwa ajili ya kuongoza wanawake wenzangu kwa kunyanyasika kijinsia.
Kwa majina naitwa Siku Langson Siaka, natokea kata ya Ijombe, kijiji cha Ifiga, kitongoji cha Ilowea. Kulingana na mafunzo haya, kama mwanamke nimeweza kujiongezea ujasiri ni jinsi gani niweze kutetea haki za wanawake katika kitongoji changu, na vile vile katika mafunzo haya nimeweza kujitambua kuwa kama mwanamke kiongozi niweze kufanya nini katika eneo langu husika.
Kwa jina naitwa Skola Shabani Fungo, natokea kijiji cha Figa Ijombe. Mimi nagombea wenyekiti wa kitongoji. Katika mafunzo haya nashukuru kwa mafunzo, wameniongezea ujasiri na ni mara yangu ya kwanza kuhudhuria katika mafunzo haya.